Shalom, naitwa Bishop MK Muchika na kushukuru mtazamaji wangu kwa kuendelea kutazama Dynamic TV. Natumai imekubariki, imekutendea mambo makubwa sana. Unapoendelea kutazama ujumbe huu ambao tunaenda kujifundisha, mahubiri ambayo naenda kuyaleta, naenda kuzungumza vitu vya kiundani sana. Naomba uweze kuzungumza, kusikiza kwa makini. Tafadhali fuatilia kila kipengee muhimu. Ufuatilie mahubiri hayo yote, na yatakapoisha nipigie simu. Ikiwa utaona mahali popote umeguzwa na imeguza moyo wako, hii ni kwa ajili yako. Fuatilia mahubiri hayo, nipigie simu niweze kukuombea. Mahubiri haya yatakubariki, mahubiri haya yatakuza moyo wako. Mahubiri haya yapo mambo ambayo utaenda kuyapata ambayo haujawahi yapata popote. Unapoyapata na umetaka kujua zaidi, piga simu. Unataka kupata hayo mahubiri uweze kuyasikiza kivyako, piga simu. Ungependa kuombewa, kuna kitu umeguzwa na imeguza moyo wako, unasema mtumishi wa Mungu, ni mimi umekuwa unazungumzia. Usingoje. Hiyo namba iko pale chini, wewe piga simu, utawekewa namba hiyo mpaka penye mahubiri yataisha, na make sure ya kwamba umepiga simu ili tuweze kusaidiana. Kumbuka, mambo muhimu katika mahubiri haya yanahusu maisha yako. Kwa hivyo unapopata jambo linalohusu maisha yako, wewe piga simu tukaweze kusaidiana. Nitakusaidia, nitakuombea, nitakuelekeza. Kwa sababu huenda nikasema jambo na ukakosa kulielewa, lakini wakati utanipigia simu, utaniandikia ujumbe, nitaweza kukufafanulia zaidi na ukaweza kuelewa. Mwaka huu mimi nilisema niko hapa kwa ajili ya watoto wa Mungu niweze kuwaombea. Unapotazama, tafadhali wacha tujue unatazama kutoka wapi. Karibu tuingie kwa mahubiri. Nataka msomaji mzuri aniangalilie First Kings chapter 18, chapter 1, chapter 18 verse 1. First Kings 18:1. Haya, twende kazi.
Wafalme wa Kwanza sura ya 18 kuanzia mstari wake wa kwanza.
Okay.
Ikawa baada ya siku nyingi, neno la Bwana likamjia Eliya katika mwaka wa tatu kusema, enenda ukajionyeshe kwa Ahabu, nami nitaleta mvua juu ya nchi. Basi Eliya akaenda ili ajionyeshe kwa Ahabu, na njaa ilikuwa nzito katika Samaria. Ahabu akamwita Obadia aliyekuwa juu ya nyumba yake, na huyu Obadia alikuwa mwenye kumcha Bwana sana. Kwa kuwa ikawa Yezebeli alipowaua manabii wa Bwana, Obadia akatoa manabii 100, akawaficha 50 50 katika pango, akawalisha chakula na kuwapa maji. Ahabu akamwambia Obadia, pita katikati ya nchi kwenye chemichemi zote za maji na vijito vyote, labda tutapata majani, tuwahifadhi hai farasi na nyumbu, tusipate hasara ya hao wanyama wote. Basi wakaigawanya nchi ili wapite katika nchi yote. Ahabu akaenda zake nchi moja peke yake, na Obadia akaenda zake njia nyingine peke yake. Na Obadia alipokuwa njiani.
Haya, songa mpaka 16, hiyo ya kwanza, kuja tena uanzie 16. Anzia 14, 14, yeah.
Mstari wa 14. Nawe sasa wasema, enenda umwambie bwana wako, tazama, Eliya yupo, basi ataniua. Eliya akasema, kama Bwana wa majeshi aishivyo, ambaye ninasimama mbele zake, hakika nitajionyesha kwake leo. Basi Obadia akaenda zake amwone Ahabu, akamwambia, naye Ahabu akaenda kumlaki Eliya. Ikawa Ahabu alipomwona Eliya, Ahabu akamwambia, je, ni wewe, ewe mtaabishaji wa Israeli? Naye akajibu, Si mimi niliyewataabisha Israeli, bali ni wewe na nyumba ya baba yako, kwa kuwa mumeziacha amri za Bwana, nawe umewafuata Maabali. Basi sasa upeleke watu unikusanyie jamii ya Israeli katika mlima wa Karmeli, na wale manabii wa Baali 450 na wale manabii wa Ashera 400 walao chakula mezani pa Yezebeli. Basi Ahabu akapeleka watu kwa wana wa Israeli wote, akawakusanya manabii pamoja katika mlima wa Karmeli. Naye Eliya akawakaribia watu wote akanena, mtasitasita katikati ya mawazo mawili hata lini? Bwana akiwa ndiye Mungu, mfuateni; bali ikawa Baali ni Mungu, haya, mfuateni yeye. Wale watu hawakumjibu neno. Ndipo Eliya akawaambia watu, mimi nimesalia mimi peke yangu nabii wa Bwana, lakini manabii wa Baali ni watu 450. Kwa hiyo na watutolee ng'ombe wawili, wao wajichagulie ng'ombe mmoja, wakamkate kate na kumweka juu ya kuni, wasitie moto chini. Nami nitamtengeneza huyo ng'ombe wa pili na kumweka juu ya kuni, wala sitatia moto chini. Nanyi ombeni kwa jina la Mungu wenu, nami nitaomba kwa jina la Bwana. Na Mungu yule ajibuye kwa moto, na awe ndiye Mungu. Watu wote wakajibu wakasema, maneno haya ni mazuri. Eliya akawaambia manabii wa Baali, jichagulieni ng'ombe mmoja, mkamtengeneze kwanza, maana ninyi ndiyo wengi. Mkaliite jina la Mungu wenu, wala msitie moto chini. Wakamtoa yule ng'ombe waliyepewa, wakamtengeneza, wakaliita jina la Baali tangu asubuhi hadi adhuhuri, wakisema, E Baali, utusikie. Lakini hapakuwa na sauti wala aliyejibu. Nao wakarukaruka juu ya madhabahu walioifanya. Ikawa wakati wa adhuhuri, Eliya akawafanyia dhihaka, akasema, mwiteni kwa sauti kuu, maana ni Mungu huyo, labda anazungumza au ana shughuli au anasafiri au labda amelala, sharti aamshwe. Wakapiga kelele, wakajikatakata kwa visu na vyembe kama ilivyo desturi yao, hata damu ikawachuruzika. Ikawa wakati wa adhuhuri ulipopita, walitabiri hata wakati wa kutoa dhabihu ya jioni, lakini hapakuwa na sauti wala aliyejibu wala aliyeangalia. Kisha Eliya akawaambia watu wote, nikaribieni mimi. Watu wote wakamkaribia. Akaitengeneza madhabahu ya Bwana iliyovunjika. Eliya akatoa mawe 12 kwa hesabu ya kabila za wana wa Yakobo, aliyejiliwa na neno la Bwana na kuambiwa, jina lako litakuwa Israeli. Naye akaijenga madhabahu kwa mawe hayo katika jina la Bwana. Akafanya mfereji kama vipimo viwili vya mbegu ukiizunguka madhabahu. Kisha akazipanga zile kuni, akamkata yule ng'ombe vipande vipande, akaviweka juu ya kuni. Akasema, jazeni mapipa 4 maji, mkayamwage juu ya sadaka ya kuteketeza na juu ya kuni. Akasema, fanyeni mara ya pili. Wakafanya mara ya pili. Akasema, fanyeni mara ya tatu. Wakafanya mara ya tatu. Yale maji yakaizunguka madhabahu, akaujaza mfereji maji. Ikawa wakati wa kutoa dhabihu ya jioni, Eliya nabii akakaribia akasema, E Bwana Mungu wa Ibrahimu na Isaka na wa Israeli, na ijulikane leo ya kuwa wewe ndiwe Mungu katika Israeli, na ya kuwa mimi ni mtumishi wako, na ya kuwa nimefanya mambo haya yote kwa neno lako. Unisikie, e Bwana, unisikie, ili watu hawa wajue ya kuwa Bwana ndiwe Mungu, na ya kuwa wewe umewageuza mioyo wakurudie. Ndipo moto wa Bwana ukashuka ukaiteketeza sadaka ya kuteketezwa na kuni na mawe na mavumbi, ukayaramba yale maji yaliyokuwamo katika mfereji. Na watu wote walipoiona wakaanguka kifudifudi, wakasema, Bwana ndiwe Mungu, Bwana ndiwe Mungu. Eliya akawaambia, wakamateni hawa manabii wa Baali, asiokoke hata mmoja.
Haya, tupigie msomaji makofi mazuri. Mungu abariki maandiko, na Mungu abariki msomaji, na Mungu abariki mnenaji. Haleluya. Nilisema sina muda mrefu, nina muda mchache tu. Na hiyo habari ambayo tumeisoma ya mtumishi wa Mungu Eliya, nyinyi wote mmeisoma ama mmeisikia, lakini kuna vipengee muhimu ambavyo ningependa tu nikuweze kukufafanulia hapo ndani ili uweze kuelewa kitu katika maisha ya mtumishi wa Mungu Eliya. Hapo tumeanzia 18:1, tumeangalia kwamba Mungu anaenda kumzungumzia mtumishi wake akimwambia sasa nenda ukajionyeshe kwa Ahab. Huyu ni mfalme ambaye alikuwa anamuinda mtumishi wa Mungu ili akaweza kumuua baada ya unabii aliyoutoa wa mvua kupotea miaka 3. Kwa hivyo alitoa unabii ambao ulimwathiri mpaka yeye mwenyewe. Alipotangaza kiangazi kitatokea, hata yeye mwenyewe kiangazi kilimwathiri. Kwa hivyo after kutoa the prophecy, akawa amekimbia, anatafutwa aweze kumalizwa. Na wakati Mungu anamwambia nataka sasa uende ujionyeshe kwa mfalme, nataka uende ujionyeshe kwa Ahab. Naye akamuita mtu mmoja akamwambia nenda umwambie mfalme ya kwamba niko hapa. Lakini huyo mtu akakataa, akasema nikimwambia akisikia jina lako ataniua. Mtumishi wa Mungu Eliya akasema nitaenda. Na alipomuona Ahabu akamwambia, wewe the trouble maker, wewe mtu ambaye unaleta taabu wewe. Kwa hivyo inamaanisha huyu mtumishi wa Mungu alikuwa amemkosesha mfalme usingizi kabisa. Ila hali mtumishi wa Mungu naye alikuwa amekosa usingizi kwa sababu ya mfalme, kwa sababu ya uoga aliyokuwa nao, ametoroka na ameenda, lakini Mungu amemrudisha sasa. Sasa anapomrudisha wanapatana na anawaambia watu, waiteni watu. Nawaambia iteni watu wengi wakuje washuhudie, maana kuna jambo linaenda kutokea sasa hivi. Kwa hivyo wakaita watu, na walipoita watu wengi wakaita pia manabii wa Baal. Mfalme alikuwa na manabii wake ambao ni waganga wakati huo, ambao walikuwa wanaomba miungu yao, kina Ashera walikuwa na miungu yao na ilikuwa na majina yao. Na walipokuwa amewaita waje sasa, kwa sababu watu walikuwa wameanza kuamini sana the false prophets of Baal, waganga wa Baali. So Ahab, mtumishi wa Mungu naye anataka sasa watu wamrudie Mungu, lakini watumishi wa Mungu wamepigwa na wametoroka na wamejificha wote. Ni nani atajitokeza aweze kusimama na aweze mubadilishe hiyo kamera tafadhali, ananichezesha vibaya sana kwa hiyo screen na watu wananitazama. Somebody else to take that camera immediately. Kwa hivyo watu wakaitwa, wakaambiwa kujeni muweze kuona kuna mtumishi wa Mungu anaitwa Elijah ambaye anataka kuwaonyesha kitu. Na wakaita the 450 prophets, wakaitwa wote Kujeni hapa. Na anapowaita, Mungu amemwambia kwamba nenda na uweze kufanya hii, kwa sababu unaenda kuleta mvua, unaenda kufanya hii, unaenda kufanya hii. Lakini yeye aliongezea kitu kingine ambacho hakuambiwa afanye, lakini alijua kilikuwa kinafanywa kutoka kitambo. Kwa hivyo ali understand ya kwamba kuna kitu ambacho kina authorize vitu vikitokea, kuna kitu ambacho kikiwepo kina authorize vitu vinatokea. Ukiangalia katika maandiko utapata mtumishi wa Mungu ambaye anaitwa Enoka after mafuriko tu na Noah, after mafuriko kuisha, Noah anamtengenezea Mungu na nini? Madhabahu. Ukipata kina Abraham wamemtengenezea Mungu madhabahu. Ukipata watu wote waliotumika katika maandiko, kabla kitu kitokee ama after or before, walikuwa na tendency ya kutengeneza kitu kinaitwa the altar, the altar, the altar. Kwa hivyo huyu mtumishi wa Mungu alipoona hapa akajua kuna watu wengi ambao wanafaa kupigana nao na ni false. False sio fake. There is a difference between false and fake. The false prophet is not the fake prophet. The false prophet is not the fake prophet. The false prophet ni ambaye anatumia sources, anafanya vitu vinatokea kabisa, lakini nguvu anazozitumia ni za kishetani. Huyo tunamuita the false. The fake one yule anaiga tu, anaiga tu, hana nguvu zozote, lakini ana copy. Sasa I hope umenielewa between the false and the fake. Kwa hivyo hawa hawakuwa fake, walikuwa false. Inamaanisha walikuwa mpaka na nguvu kutoka kwa ulimwengu wao, kutoka kwa miungu zao. So they had the power, they had that to do those things. So aka understand ya kwamba watu ambao wana deal nao si mmoja, si wawili, sio 10, sio 100, ni watu more than 400 ambao wamekuwa wakifanya mambo ya kiungu, wanakuwa wakideal na mambo ya kiroho. Shida ambayo huwa inafanya watoto wa Mungu wengi wanateseka ni kwamba hawataki kujua kwamba wana adui. Kitu ya kwanza ni kwamba hatutaki kujua kwamba tuna adui. Number 2, hatutaki kujua adui yetu ni nani, na hatutaki kujua kwamba adui yetu anatumia silaha, anatumia njia gani kukupiga. Anaweza kuwa anatumia maybe vitina, anaweza kuwa anatumia maneno, lakini akienda extend ya kutumia uchawi, maisha yako iko at risk, kwa sababu hauta understand kile kinaendelea. So wewe unakaa tu innocently kwa kutokutaka kujua kwamba kuna adui ambaye anajitokeza. Lakini kulingana vile nimesoma Biblia kutoka mwanzo na nikafika mpaka mwisho kwa Ufunuo, nikarealize ya kwamba kila mtu ambaye alisimama katika maandiko, manabii, watu wote waliokuweko pale walikuwa na maadui ambao alikuwa akijitokeza lazima kunatokea adui. Nikitoka kwa maandiko na I love watching movies, especially the adventure movies and inspirational ones and hizi za technology, hizi na hizi za powers. Napenda sana hizo movies. And every time I'm watching a movie, I realize that kunapokuwa actor ambaye anatokea kufanya mambo mazuri, kunatokeanga kimtu kibaya ambacho lazima kikuje kupiga huyu ama kitake kumuua. So huyo actor lazima akufange. Most actors in movies, they don't die, but they will fight and you will see that these people are struggling and they are dealing with a stronger enemy. Na sometimes in movies watakuonyesha how the enemy is, mpaka anavunja chuma, alafu anakuonyesha nao mtu wako mpaka unaanza kumhurumia, unasema guy ataweza kumuua. Now every area in every life you realize that kukitokea mtu mzuri, kunatokea the villain, kunatokea mtu mbaya ambaye lazima anaitwa adui. So wewe kile haujui, hautaki kujua, and you'll never want to know is that you are surrounded by enemies, and sometimes these enemies you don't know them, and maybe the ones you think they are your enemies are not, and maybe the ones you think they are not your enemies, they are your enemies. So kama Mkristo unakuwa na uoga mwingi sana, na unakuwa na kuna hiyo tabia ya Mkristo ya kutokujali, I don't care.
As much as nimeamka asubuhi, as much as nimekula, as much as watoto wameenda shule, as much as niko na mzee, niko na ndoa, as much as niko na kazi, as much as niko na pesa, you don't care. Lakini wakati mambo yanaenda vizuri, can I tell you something? When things are going right, wakati you realize in your life you are making good money, you are making progress, una realize marriage is okay, you realize everything is doing right, that is the moment you have to pray. Because our enemies, they work more when we are doing good in life, and they work less when we are struggling in life. Wanakutafutanga sana wakati unafanya vizuri. So result inakuja kutokea, we unaanza kurealize wakati mambo yake inaanza kuharibika na walishamalizana na wewe already, wanangojea. Hizo ni results zinatokea. Kwa hivyo wakati una afya nzuri, huo ndio wakati ambao unafaa umtafute Mungu zaidi. Watu wanatafuta Mungu wakati hawana kazi, lakini wakati uko kazi ndio unafaa umtafute Mungu, kwa sababu huo ndio wakati ambao shetani anafanya kazi utoke kwenye upate ukose hiyo kazi yako. That is the moment the devil is working against. When you have good health, when you are in good marriage, that is the moment the devil is working against you. But most Christians relax when everything is going smoothly, when everything is going right. But let me tell you, I'm here to challenge you today that when things are going in a better way, that is the best moment you have to pray more. That is the better moment you have to remain sensitive in the spirit. Because if there is a time utapatana maadui wengi, ni wakati unafanya vizuri maishani. So when you begin to do bad, mambo inaanza kufanyika vibaya, hapo maadui hawakuangi wengi. Wenye wanakuanga wengi wanaitwanga watesi. Watesi sio adui. Wale ni watu wanakucheka, wanakumock. They will just want to make you look bad. They just want to make you look like hii ni, yani watakuja tu kukuchekelea kwa hiyo shida ambayo uko ndani. Hao ni watesi wako. Lakini mtu anaitwa adui anakujanga wakati unafanya vizuri. So you attract more enemies when you begin to do better things and you begin to do good things and you begin to become the person you want and you begin to live the life of your dreams and you begin to fulfill the visions and your everything that you have ever planned to do. So that is the moment the enemy will want to come in your life.
Unapoendelea kutazama, nataka uchukue simu yako ukaweza kuniandikia ujumbe, ukaweza kunipigia simu. Kuna mambo ambayo umeweza kuyapata katika mahubiri haya, na hayo mambo yameguza moyo wako, na unasema, "Mtumishi wa Mungu, nikupate wapi?" Kanisa letu liko Kitengela hapa. Wale watu wako Kitengela, panga safari uje tuonane. Na wale watu ambao wako mbali pia, kama unaweza kupanga safari, karibu. Na kama hautaweza kufika, nipigie simu. Wacha nikwambie jambo ambalo mimi hupenda kusema ya kwamba distance is not a barrier, faith is our connection. Ukiwa na imani pale ulipo na kuhudumia na kuombea, na Mungu anakutendea muujiza wako. Endelea kumaliza ujumbe huu, usiwachie barabarani. Hakikisha umemaliza ujumbe wote ili upate ufunuo mkubwa, ili upate revelation kubwa katika maisha yako. Tafadhali piga simu, chukua message, andika message yako ili ya kwamba nikaweze kukuhudumia. Haitakuwa complete, maana message hiyo Mungu amenipa mimi nami nikaleta. Kwa hivyo naweza kukuhudumia kulingana na maandiko hayo. Unapitia hali yako yoyote ile, unapitia changamoto za ndoa, unapitia magonjwa, unapitia mambo na uchawi, umerogwa, unateseka, unapitia biashara zako haziko sawa, hauna kazi, kuna vitu unapitia, wewe nipigie simu nami nikaweze kuomba na wewe. Endelea kutazama mahubiri hayo na Mungu atakubariki. Tuendelee.
But most Christians wanatakanga kujua adui ako wapi wakati matokeo ya vita ama ya kile adui alisababisha kimeanza kutokea. What if kile unaona sasa hivi ni strategy ambayo adui alikupangia 3 years ago? Because sometimes the enemy anapofanya kitu, the result haitokei leo. Anaweza kukupangia mpango na ukuje, anaweza kukutumia accident leo na ikuue after 10 years, ikuue after 5 years. Yani anatuma na anakuwekea setup mpaka usahau ya kwamba there is an enemy ambaye alinifanyia setup hapa katikati. So after very many years, hapo ndipo sasa unaona inatokea na unaambiwa, na niliambiwa na mtumishi wa Mungu fulani, aliniambia kwamba
Kutatokea hii kitu, lakini it is late. So don't relax when things are going well in your life. I want you to shake the hand of your neighbor, mwambie neighbor, wakati mambo yako yanaenda vizuri, huo ndio wakati wa kuomba zaidi, huo ndio wakati wa kutafuta Mungu zaidi, huo ndio wakati wa kuabudu zaidi, huo ndio wakati. Mwambie usingojee mambo yaharibike ndio uanze kutafuta Mungu. Na ukimaliza upige makofi sasa. So shetani anapanga kitu alafu anakuondokea, anakuja anakuweka alafu anakuobserve. He observes you. Sometimes wakati huwa naona movie wanadunga mtu sumu, alafu wakienda kumuua mwenye amemdunga anamwambia wachana na yeye, atakufa tu. Kwa hivyo hakuna haja mtandike, hakuna haja mtese, ako na sumu, atakufa tu. So sometimes when the enemy amekufanyia kitu, anakukaa mbali, anakuobserve tu, anakwambia wacha na yeye tu, ataenda tu. And you realize marriage is doing well, everything is okay. Kumbe kuna shetani amefanya maisha yako. Kwa hivyo Wakristo tuna make mistake ya kutokujua kwamba tuna maadui. Nataka uangalie mwenye umekaa na yeye boldly. Mwangalie ni kama umekasirika. Mwangalie, nataka umwangalie. Na usimchekee na usimsmailie, mwambie wewe uko na maadui na haujui. Mwambie ukubali ukatae uko nao. Now that thing, hata that thing looks so simple, but I'm telling you, wakati tunaanza kuangalia, you realize that kuna mtu tu mahali anapokuangalia ukifanya kitu. Do you know that hata ukiweka tu a small hairstyle ambayo ni nzuri, kuna mtu akiona hapendi na hamjawahi kosana na yeye, lakini ka hairstyle tu kadogo, umeenda salon, umechukua tu 1200 umetengeneza kanywele, lakini halali usiku hatalala. Kuna tu kitu kidogo tu ukifanya wewe, ukipeleka tu mtoto shule tu, ameenda high school, ameenda form 1, kuna mtu hatalala usingizi akiona huyo mtoto ameenda shule. I'm telling you the truth, hatalala usingizi, hatasikia vibaya sana. Na anapokuja na wewe, hata kuambia sijalala usingizi, hatacheka na wewe, atakwambia congratulations, atakwambia umefanya vizuri, atakwambia mtoto asome. Can I talk to somebody here? Sometimes when you go to visit your parents at home, you go to, unaenda kutembelea watu wako, alafu wanakuangalia, alafu wanaona uko vizuri, wanaona unaendelea, maisha yako iko sawa, uko kazi. Wengine watacheka tu waseme mtoto wa fulani mzuri nini nini, lakini wakienda kulala usiku inawauma, inawapatia pressure, inawapatia stress. Kwa nini huyu anafanya vizuri? Kwa nini huyu anasoma? Mbona ameenda hii shule kubwa? Mbona ameenda hii? Mbona amepita? Mbona amefanya hii? So number one, you have to understand that you have enemies. Uwe unajua ama haujui, you have enemies. No matter how powerful you are, hata kama wewe ni president, uko na maadui. I'm telling you the truth. That is why the president anachungwa mpaka kunawekwa mtu nyuma yake anasimama. Mpaka akienda mkutano wanatuma watu wanatulia hapo. Kunaweka makachero wako hapo, ma CIDs. President akienda mahali kunatumwa watu one week before. Unajua ni kwa nini? Kwa sababu wanajua president ako na maadui. So they are protecting the president from the enemies. Na mbona wewe ukae hivyo? Kama president akienda mahali wanatuma watu wanaenda kuangalia, wapelelezi wanaenda kuchunga. Akiwa kwa speech katikati ya umati kuna hakukosekani watu wale wa president. Kuna tu watu wako hapa katikati, wengine wamevaa raia, wengine wamevaa suti, wengine wamevaa kijeshi, wengine wana bunduki, wengine wana nini. Hawa watu wote wanatunza, wanalinda president, si kwa sababu ni president, lakini wanajua huyu ako na maadui, na wakimpatia chance kidogo hivi anaweza malizwa, anaweza angamiza. Watumishi wa Mungu wengi wamefunga makanisa na wakaenda kulima mashamba, wakaacha kazi ya Mungu ambaye aliwapatia, kwa sababu waliignore hii na kuambia kwamba kuna maadui, na wakaona kila mtu kwamba huyu is a normal member, ni mshirika mzuri, ananipenda mimi. I'm telling you, nitakushuku, ndio nikuamini, nitakushuku 100% because kuna kitu moja najua kwamba niko na Hey. Kuna mtumishi wa Mungu anaitwa Samsoni. Samsoni alizaliwa
Unajua kuzaliwa kwake ni Mungu mwenyewe ana prepare. Mpaka hata kabla azaliwe mama yake anamwambia, sasa huyu mtoto utakuwa unamlinda hivi, huyu mtoto usinyoe nywele yake, huyu mtoto asikule hii chakula, kwa sababu Mungu alikuwa amejua this is a powerful, very powerful man of God ambaye anakuja kufanya kazi ya Mungu, na lazima akaandaliwa kutoka kwa tumbo tu, akaandaliwa, akaandaliwa. Lakini siku moja babake alimwambia jichunge na hawa watu, lakini hakusikia. Akaambia baba yake, mimi ni mtumishi wa Mungu na ninajua. Na watu wengi wanafikirianga Delila akienda kunyoa Samsoni, alipoenda kumnyoa, wanafikiria alikuja akasema mimi ni Delila nimekuja kukunyoa, ha, leta makazi. Walifikiria Delila akienda kumnyoa Samsoni alikuwa na makazi anafanya what what, alafu Samsoni anamwambia unaninyoa what what na kunyoa. Hapana, alikuja kama hakuonyesha makazi, ilitokea the scissors ilitokea masaa anafanya nini? Ananyoa. Hiyo nyumba Samson makazi haikuwa inaonekana. There's no place makazi iliwahi. Wewe ilikuwa inaonekana anywhere. Ilionekana masaa ya kunyolewa. Ambia jirani yako, adui akitaka kunyoa, hata kuonyesha wembe, hata kuonyesha makazi. Ataitoa masaa ya kukunyoa. Delilah is a good girl, very beautiful. Kalikuwa tu kamtutu kazuri, kanamsupport, kako tu mbele yake, kanamuonyesha kako na yeye. Ndiyo mtu afunguke, akwambie siri zake, inamaanisha huyu umeshamuonyesha ya kwamba you can trust, huyu mtu anaweza kukutrust. You have already won the trust of that person. So what I'm just trying to tell you is that if you want to start a business, you are doing anything you are doing, I'm not just threatening you kuogopa kila mtu, but I'm just telling you to be careful and to be spiritually alert, to be spiritually sensitive, because the enemy anaweza tokea any corner, any place and anywhere. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. Nani amewahi kuwa na rafiki ambaye huyo rafiki sasa hivi ni adui yake? Nikiwemo mimi, wacha niinue mkono. Nani amewahi kuwa na rafiki lakini sasa hivi huyo rafiki yake ni adui? Nyinyi wote? Haya, nani ako na rafiki sasa hivi? Mimi niko na marafiki. Kuna marafiki? Kwa hivyo nikikwambia kwamba huyo rafiki ni adui mtarajiwa, utaniamini? Huyo rafiki yako sasa hivi ni adui yako mtarajiwa. Hautaniamini. What am I trying to tell you? Be careful because haujui adui anaweza tokea wapi. Elijah akamwambia mfalme walete hao manabii, na akakuwa careful sana, akajua kutoka kitambo watu walijua wakitengeneza madhabahu kunatokea matokeo. Kwa hivyo akajua ya kwamba ili kupigana vita vya kiroho, ili kung'ang'ana, ili kusimamisha kitu kionekana katika ulimwengu na kikuja physically, lazima kuwe na madhabahu. Wacha nikwambie the reason why watu kuja kanisani kuomba. Nilisikia mwingine akasema anaweza jiombea tu kwa nyumba, mwingine akasema anaweza jiombea tu peke yake. Ni vizuri kujiombea peke yako, ni vizuri sana, lakini sijui ni kwa nini mpaka Yesu anasema ya kwamba mtu akiwemo mgonjwa aende mpaka kwa mafuta na wazee. We talk about ni wachungaji wa kanisa. We used to call them wazee ambao ni wachungaji. So you realize that in a place where there is an altar like this one, this is a place of authorization. Mbona siku moja usikuje tuamke tuseme sasa si huko pia kumeinuka kama madhabahu, tukae huko tuangalie huko. It will never happen. Hapa ndipo mahali pametengwa, hapa ndipo mahali pametakazwa, hapa ndipo mahali pametengenezwa na pakafanywa pakawa ni madhabahu. Kwa hivyo madhabahu ni mahali ambapo vitu vinakuwa transferred kutoka ulimwengu wa kiroho vinakuja ulimwengu wa kawaida, na vinatoka ulimwengu wa kawaida bado vinarudi ulimwengu wa kiroho. Sijui kama nimekusaidia ama sijakusaidia. Madhabahu ni mahali ambapo vitu vinafanywa vinaonekana. We make things appear from the spirit to the physical, and we make things disappear from the physical to the spirit. It is an altar. So huyu akajua ndio moto uonekane hapa, ndio moto uonekane hapa, lazima atengeneze nini? Madhabahu. Na hebu angalia vile alitengeneza madhabahu. Alikuwa very sensitive. Akachukua mawe 12 akapanga.
Akapanga hivi, akapanga hivi, na alikuwa anapanga anaipea jina, kwa sababu maandiko inasema alipanga kulingana na kabila la Israel. Kwa hivyo anapanga hii, anasema Benjamin, anapanga hii, anasema hii, anapanga akienda mpaka akaenda wote, panga akamaliza. Alipomaliza akaweka mfereji katikati yake, shimo kubwa akaichimba hivi katikati yake, alafu akakata ng'ombe vipande viwili akamweka hapo, alafu akapanga kuni. Design ambaye alipanga kuni bado it's an altar ambaye alikuwa anatengeneza. Kisha akawaambia watu sasa, mwageni maji hapa. Kulingana na wao walikuwa wanaona maji inakuja kufanya moto isiwake, lakini kulingana na huyu it is a requirement where on the altar water is a requirement. So anajua hawa wanaona ni kama wanazima kabisa kuni, lakini yeye anajua anataka maji. So akatengeneza madhabahu vizuri, akapanga. Nakumbuka aliwapatia enough time manabii wa Baal wote, akawaambia nyinyi ndawapatia muda ya kutosha, muombe, tuchinje ng'ombe, mimi nichinje wangu, lakini tuite moto kutoka wewe Mungu moto, mimi Mungu wangu alete moto. Wao walichinja tu ng'ombe, wakakuni, wakaanza kujikatakata, wakaanza kufanya vituko zao wakingojea moto. Lakini huyu ambaye anaelewa mambo ya kiroho alitengeneza madhabahu na hakukaa muda mrefu, akaomba tu, akaambia Mungu mambo mawili matatu, kisha moto ukashuka. Maandiko inasema ulilamba. Unajua kulamba wewe? Umewahi weka asali alafu ukalamba hivi? Yote inaisha kwa ukilamba. Yaani huo moto ulikuja ukalamba. Inamaanisha ilikuja ikatoa mpaka the stones ambazo zilikuwa hapo. Moto, can you imagine? Jiwe haiwezi chomeka bana. Lakini moto ulikuja ukachoma mpaka stones ikakuwa ashes. Yote ikachoma, kuni ikachoma, ilikuja ikalamba. Moto ilikuja kuchoma, ilikuja kulamba, ikalamba kila kitu. Kwa sababu alikuwa able ku understand a requirement katika ulimwengu wa kiroho. So narudi kwako nikufunze kitu hapa. Wakati unataka kufanya kitu katika maisha yako kama Mkristo, kuna requirements. Kuna vitu ambavyo nataka ujifundishe kuvifanya. Kuna vitu ambavyo nataka ujifundishe ya kwamba haviwezi fanyika bila hizo. Like when it comes to an altar, kama hauna madhabahu mahali pako unaombea kwa nyumba, make sure this one becomes your altar in a way that you have a personal relationship with the altar. The altar knows you. Wakati altar inaanza kukujua, the altar will begin to fight for you. The altar will begin to fight for you. So wakati unaambia mtu Dynamic ni madhabahu yangu, wewe unaelewa kile unasema, lakini yeye atafikiri unasema ni kanisa langu. So wakati anakupiga, kabla mapigo ikufikie, it has to go through where? The altar ndio ikuje. Hiyo ndio ina authorize. Kabla ya kutumia magonjwa ikupate, it has to go through the altar. Kabla wakupangie vitu vibaya vibaya vile wanakupangia, it has to go through the altar. I don't want to teach more about the altar, but what I'm just trying to say is that wakati unakuwa na maadui, lazima ukuwe very sensitive, ukuwe na njia ya kupigana nao. Usipigane njia yao, kwa sababu wao pia wana madhabahu zao. Wao wamejenga. Wewe kitu ujuangi ni kwamba hawa watu wana vitu zao, wana madhabahu yao, wewe haujui. Wewe haujui hata kidogo. Haujui hata kidogo. You don't know. You don't know. You don't know. You don't know. You have never been to these houses. You have never been to these houses. You go to these houses, you'll be surprised. The reason why you are suffering is because you lack the spiritual backup in your life. You don't have the understanding ya mambo ya spirituality. So hivi vita ambavyo utavipiga unapotoka hapa leo, kesho, kesho kutwa, sitaki upigane kama mtu wa kawaida. Pigana kama mtu wa rohoni, pigana kama mtu wa madhabahu. Uwe na uwezo katika ulimwengu wa kiroho in a way that unaweza kusema kitu ukijua backup yako iko mahali. Unajua kusema kitu bila backup ni mbaya sana. Mwimbaji akikuja hapa tumpe microphone na weke wimbo na akose backup, hata ikai poa. Si ni kweli? But when you have a backup, I'm telling you, that is when now you pray simple prayer and you see results. Wangapi wanataka waone results, wakiona matokeo ya maombi yao? You have to be men of altars. Men of altars are men of power. Men of altars are extraordinary people. Wewe mwanafunzi, be a student of an altar. Wanafunzi wako hapa wote, inueni mikono juu. College, university nini? I was just able to go to high school, si kusonga sana, lakini what I know is that in my high school I had a specific place I was praying from, and I made that place to be my altar. Nilikuwa naifanya na kuwa altar to an extent of I used to see I began to see a lot of things. A lot of things. Nilienda nikatafuta tu uwanja tu huko. So nilikuwa nasema ikifika masaa yangu ya break ama masaa ya kutulia, naenda tu hapo natulia. I was praying from that place. And I was monitoring kwa sababu wakati wa games time wanafunzi wanatoka wanaenda kwa uwanja, wanakaa, wengine wanakaa wanapiga story. I wanted to know if somebody will go and sit in that place. Mpaka form 1 mpaka nimalize, no one was able to sit in that. Since I said this is where I'll be praying from, hakuna mtu aliwahi kaa hapo mpaka nikatoka. Nilikuwa napigia na magoti yangu, naombea tu hapo, naombea tu hapo, naombea tu hapo, naombea tu hapo. Kuna kuja wanafunzi wanasema sasa huyu amekuja hata kushinda kwa darasa. Huyu sasa umshindi. Huyu sijui ametoka shule gani. Kuna kuja mimi nacheka tu kwa sababu najua backup yangu ni altar. Nikirudi hapa kwa altar, nikikuja mtihani na I used to be the first person ku collect mtihani, kupeana. Always the first person kumaliza. Yaani ukinipea hivi mimi namaliza maliza haraka napeana. Naambia nimemaliza. Huwezi niweza. Huwezi niweza. Huwezi niweza kwa sababu my backup nilikuwa nikisoma and I was also because kuna vitu nilikuwa naanza kwa mtihani mpaka nashindwa na hii nilijulia wapi juu sijawahi soma, lakini according to how I'm explaining ni kama mimi ndio nimeseti hiyo mtihani. Even teachers used to ask me, how did you know this? And you hapo unajua sijafika hapo, nimetaka tu kuona mwanafunzi mwenye ako mbele, nikasema mimi nimesoma, but inside my heart nilijua I'm a man of altars. I know you cannot fight me. Mtu mwenye ako na madhabahu huwezi pigana na yeye. Mama mwenye ako na madhabahu huwezi pigana na yeye. Wamama, habari zenu? Bwana Yesu asifiwe. Wamama, umewahi jiuliza kwa nini ukiwa umekaa hivi unaweza kaa na mzee wako miaka 20 na achukuliwe na siku moja? Umewahi jiuliza? Kwa sababu hauna altar. Mwenye alimchukua pengine aliambiwa, unaona hii tengeneza hivi, akaenda akatengeneza kishetani huko akaweka hapo. Wewe unapiganga tu kelele yenye haina mbele haina nyuma, kelele tu. Na kaslay queen mahali kanavaa kanajiweka makeup, lakini kuna mahali kanaenda kwa babu. Akifika kwa babu, babu anaenda, babu si babu spiritual father wangu, babu mganga, anasema babu wale wanaitanga, unajua babu, kila yeye babu anaenda kwa babu, kwa mganga. Kanafika kwa mganga anaambiwa sasa, kuna mwingine aliambiwa, nilikuwa namuombea akaniambia amekuwa akivunja ndoa za watu sana, na nikamwambia sasa nakuombea leo usivunje. Nikamwambia sasa tuombe, tukaomba. Akaniambia yeye aliambiwa na mganga aenda anunue bra. Unajua bra? Akanunue hiyo na aende ampelekee, akae nayo siku 7, sijui aifanyie nini, alafu amrudishie. Sasa akivaa tu hivi, hata kama wamekosana, hata akikosana na huyo mzee, wakikosana tu hivi kidogo anavaa bra. Huyo mzee anapiga simu mara hiyo hiyo, ana apologize. Akasema bora niivae. Na nikamuuliza umekaa na hii bra nayo miaka ngapi? Akaniambia hii nimekaa nayo miaka 7. Na nikitaka mtu mwingine naitumia tu kufanya hivi na hivi na hivi na hivi, kwisha. Kwa hivyo this person was able, alikuwa na uwezo wa kucontrol mtu kupitia kamadhabahu ambaka, na nikauliza vile anakafanyia, anaichinjia kuku sijui after sijui miezi 3, yani kuna vile anaifanyia. Na wewe uko tu hapa. The biggest you can do ni kungojea mzee kwa mlango saa 4 umwambie umetoka wapi? Hii ndio masaa. You think unafikiri unaokoa ndoa? Do you think you are saving your marriage? Ama kupanda juu ya kapa tuone ana chat na nani kwa simu? If ladies uangukie simu ya mzee wako kwa mkono hivi, where do you go? Messages, WhatsApp, Messenger, direct. Hata we kiroho mwenye ameokoa kama huyu mama yetu, akishikanga hii yango najua unaendanga hapa sana sana, si ndio? Kwanza apite kwa messages, WhatsApp kidogo, apite kidogo hapo, alafu sasa anaona hakuna kitu ananirudishia. Ananirudishia. Na wewe je? Waka naendanga hapo. Wanafuruga. Lakini dawa sio hiyo. I want you to fight your battles from the spiritual point of view. Raise an altar, you will win the battles. I'm telling you, chunga Sasa chunga uone kama utaweza. Chunga. Uone atakuchorea password kwa hiyo simu mpaka utawaifungua pattern. Unajua haijaisha, unaweza kimbia uende Kitengela mpaka urudi ndio pattern itoke. Bwana Yesu asifiwe sana. Ask your neighbor, mpenzi wako ama mke wako anaweza mpatia simu yako comfortably akae nayo muda gani? Eh? Amekwambia maximum of 1 second, 1 minute and 2 seconds. Isipite hapo. Sasa nakupatia dawa, si kuchunga. Dawa ni the altars. When you can make this place to, especially wale mko kwa kama single room, maybe double, unaweza shinda kuweka place. Altar ni kitu rahisi, tunaweka mahali unaombeanga hapo. Hiyo ndio madhabahu yako. So you just have a special place and you say hapa ndio altar. Haina vitu mingi, ni hivyo tu. Say tu hapa nitakuwa naombea hapa. Hiyo. So wala hawezi, you can make this to be your altar. If you make this to be your altar, inamaanisha hauwezi kuja kuomba Sunday peke yake kama watu wengine. Unafaa unatenga at least siku moja ama kipita kidogo unapitia kwa altar unaomba. Now the altar begins to know you. Now it will begin to fight now for you. It will begin. Hivyo ndivyo utashinda vita. Bure ukijaribu kufanya namna gani, hata ufanye nini, hautaweza vita hivyo. Vita vingi ambavyo tunafikiria ni physical ni spiritual. Kuna vita ambavyo watu hufikiria ni physical but ni spiritual. Nirudie tena. Vita vingi ambavyo watu hufikiria ni physical ni nini? Very spiritual. Sasa wewe nimekwambia unaweza kuwa unaona mtu ako na kidonda hapa. Wewe unakwamia kuombea hapa na kukemea hapa, kumbe mapepo yanasababisha kidonda hapa yamekaa wapi? So if you are not sensitive, ukienda kwa hospitali utafanywa nini? Mpaka madaktari wanajuanga, wanakutibu wanakwambia, hii tafuta tu uende uombewe. Hii nayo. Juu hata wewe umeenda kwa daktari mpaka ukamchosha mpaka kwambia si uende uombewe. Akwambia si uende tu haki uende uombewe. Life is very spiritual. So kuna vitu ambavyo lazima ukuwe unaangalia. Unajua hivi, unajua hivi, unajua hivi. Mtoto ambaye haujampatia altar na backup ya masomo, utachapa tu, akatasoma. Akatasoma. Lazima ukapatie backup ya altar ya masomo. Na ukitaka kujua masomo, hebu angalia in some families, utapata mtoto wa kwanza alipopita mtihani, wanapita tu wote. Hata ukiwa na watoto 10, wa kwanza aanguke, wa pili aanguke, wa tatu aanguke, wa nne. Wakifika na sasa wa nne akianguka, akipita kuanzia huyo wa sita, utapata ameanza kupata, utaona ameanza kukua. Mmoja tu akiweka record hivi kunaanza kuwa sawa. You realize ya kwamba unapata hii boma ni ya walimu, unapata walimu, unapata almost everybody amekuwa mwalimu hapo. Hii ni ya madaktari, karibu kila mtu ni daktari hapo hivi. Altar has power, it can control you vizuri sana. So usipokuwa careful uangalie na madhabahu ambayo huko kwetu inaongoza kwetu inakaa aje. Usipoangalia madhabahu hii inakaa aje, hautaenda. Haiwezi kukuruhusu uinuke. That is why unaona in most families wale watu ambao wao wanainuka na wanaanza kutokea kama ndio watakuwa savior, wanaanza kupata pesa. So unaona wanakufanga wengi. Umejiuliza kwa nini mtu mwenye amekuja wanasema huyu ndiye ataokoa hii familia sasa anakufa mapema kuliko hata watu wengine wote? Because the altar ya hapa hairuhusu utajirike, itakutoa. Unaweza ishi miaka mingi bora tu usikuwe na pesa. Hiyo ndio madhabahu ya huko sasa. Inakubali tu hivyo. As much as utakuwa hauna pesa, utaishi miaka mingi. Ukijaribu tu kupata pesa kidogo hivi, aidha itakupiga ama ghafla tu watu wa kwenu wote watakuchukia. That is a sign ya kwamba umeanza kuishi against now their altar. Watakuchukia wote. Wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. So it has power, it authorizes. Kuna vitu ambavyo inanena na vinafanyika. Na for you to succeed, for you to kuweza hizi vitu zote, na mtumishi wa Mungu alifanya kitu rahisi, alipanga tu madhabahu akatengeneza na akaomba, moto ukashuka. Hawa walikuwa wamejipiga, wamejichuna, wamejikata, lakini hakuna moto iliweza kuonekana. So at the end of the day, wewe unaposimama kama Kama mtoto wa Mungu, kuwa na mahali point of view kwamba unajua I have my protection from this point. This point. I have my protection from this point. This is my backup. This is my strength. Unajua hivyo. Kama hauna hiyo, after you have an altar, you need to have your prophet. Now, ukiwa na madhabahu, then you have your prophet. Then now God. Then the altar becomes complete, because we be able to detect things and information about your life, na itakusaidia sana. Bwana Yesu asifiwe. Na hilo ndio neno la leo. Asante kwa kutazama mahubiri haya. Natumai yamekubariki sana. Natumai umebarikiwa sana na umeguzwa, na kuna vitu ambavyo umejua ambavyo haukuwa unajua kupitia mahubiri hayo. Kwa hivyo ni kuombe ufanye jambo moja. Chukua simu yako, weza kunipigia sasa hivi, tuweze kuomba, tuweze kusaidiana na niweze kukuelekeza zaidi. Usikubali kuumia, kuteseka wakati mtumishi wa Mungu yupo. Neema hii bado iko na Mungu ameiweka. Niko kwa ofisi hii kukuhudumia na kukuombea, na Mungu anasema na mimi. Mungu unitumia pakubwa. Watu wametoa ushuhuda mingi, watu wamekuja na wameshuhudia. Kwa hivyo usiogope. Unaweza kuwa umekutana na watu wengi, lakini jaribu hii uone vile Mungu atakuonekania. Kwa hivyo chukua simu yako nipigie, na Mungu atakubariki sana. Shalom. God bless you.